Mwekezaji katika sekta ya madini eneo la Kakamega ametimiza ahadi yake kwa kanisa Katoliki la Bumuni la milioni 1 ya kujenga kanisa hilo. Dandunde anatuarifu zaidi.
Akizungumza baada ya kuwasilisha mchango huo wa saruji yenye kima cha shilingi milioni 1, mwekezaji huyo Ahmed Salah ameshukuru serikali kwa kuwapa wawekezaji nafasi ya kufanya kazi kwenye mazingira tulivu, huku akiahidi kushirikiana na serikali kuu pamoja na ya kaunti kutimiza lengo la maendeleo.
Nashukuru sana Gavana Barasa, namshukuru Rais William Samoei Ruto kwa kutuwezesha kuweza kufanya kazi kama hizi. Gavana Barasa alitueleza ya kwamba anataka tuweze kusaidia hapa. Hapa ni kwa Catholic na kuna shule iko hapa, wanafunzi ni wengi, na hii Catholic inahudumia wanafunzi wengi sana, na kwa sababu ya mambo kama hayo, ni mambo ya maendeleo, sisi tunatimiza ahadi ya rafiki yangu.
Ni mwekezaji ambaye gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amemtaja kuwa rafiki wa karibu wa maendeleo na kuwataka wawekezaji wengine kuiga mfano huo ili taifa liweze kujikwamua kiuchumi.
Na kabla sijatangaza pesa ambayo tumechanga leo, nilikuwa nimealika mgeni wangu rasmi hapa ambaye ni rafiki yangu, anatoka Migori, nakhubolera mbu kwa sababu pia tuko na shughuli ya kutengeneza cabros hapa ambayo ni project ambayo tulikuwa tunachangia leo. Yeye atatoa materials worth 1 million Kenya shillings. So my brother Sala ako hapa. Huyu ni ndugu yangu, rafiki yangu, ameletea materials kesho kuzonyola cabros, tunaenda kupata.
Ni mchango uliopokelewa vema na usimamizi wa kanisa hilo. Crispin Munyendo ni mwenyekiti wa ujenzi.
Mchango wa materials ambayo ni kwa kiwango ya ujumla kwa kiwango ya shilingi milioni 1, na hayo materials ndio yale ambayo tunayapokea leo. Ukiona tuko na simiti ambayo ametuletea, na pia tuko na ameahidi ya kwamba ataweza kutuletea tena mchanga, na hiyo yote itatuwezesha kufanikisha malengo na mpangilio ambao tuko nayo kwa kuendeleza sura yetu hapa katika parokia yetu, ili waumini wetu wakikuja kuabudu waweze kujisikia kwamba wako mahali panapostahili.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka kanisa Katoliki la Bumini lililoko eneo bunge la Mumias Mashariki, naitwa Dan Ndunde.